Nchini KNUT na KUPPET vimechukua njia tofauti katika kushughulikia changamoto za mpito wa bima ya afya ya walimu kutoka kwa Mwalimu Cover hadi ile ya SHA.
Kwa upande mmoja, KNUT imetangaza kufanikisha mazungumzo yaliyodumu kwa wiki 4 na bima ya afya ya SHA pamoja na Wizara ya Afya. Mazungumzo hayo yamezaa matunda kwa kutatua changamoto za haraka za kiutendaji, hatua inayoonekana kuwa ushindi mkubwa kwa walimu wanaotegemea huduma ya afya kupitia mpango huo. Hata hivyo, KUPPET bado haijafikia makubaliano na SHA, walimu chini ya muungano wa KUPPET wakilalamikia changamoto katika SHA.
We were enrolled in SHA and we thought SHA was best medical cover in this world. But it is unfortunate that the results we are receiving from the hospitals and from our members, the feedback we are getting is disheartening.
We are not ready to keep on digging deeper inside our pocket to pay, and yet the government was very clear the kind of medical cover that we are having, it's supposed to be a comprehensive cover, but in real sense on the ground vitu ni different.
Muungano wa KUPPET umesema utakuwa na majadiliano ya siku 2 na usimamizi wa SHA ili kujadili changamoto wanazokumbana nazo walimu chini ya mfumo mpya. KUPPET imeahidi kutoa matokeo ya mazungumzo hayo tarehe 30 Aprili.
Tulipatiana ilani ya kwamba kama mwezi kuweza hii maneno, afadhali tutoke kwa hiyo SHA turudi mahali ambapo tulikuwa tumekubaliana hapo awali. So tunaenda Naivasha leo, tutakuwa na mkutano na watu ya SHA kesho, ili tuweze kuangalia hizi challenges na tupate suluhisho kwa mambo haya.
We only want to ask our members to remain calm, wait for the outcome of our engagement, because unions are not created to perpetuate standoff, but at least to provide solutions, especially on matters of this nature.
Mabadiliko haya ya bima ya afya yameibua mijadala mikali miongoni mwa walimu, huku vyama vyao vikilenga kuhakikisha kuwa maslahi ya walimu yanawasilishwa katika mpito huu. Wakati KNUT ikijivunia mafanikio ya mapema, macho yote sasa yameelekezwa kwa KUPPET kuona iwapo itapata suluhu ya changamoto zinazowakabili walimu.